Yaani katika watu ambao wanafurahi katika hii sikukuu ni watu wa Yanga Afrika, tofauti na Simba, kwa sababu hizi goli 5 bado zinaendelea. Goli 5 zinaendelea, sio ndo mwisho, watapigwa 5 hadi ligi inaisha. 5 zinaendelea, tuliwaambia kwa 5 zitaendelea. Ina maana yoyote unayotaka kuja sasa hivi ni goli 5, kwa sababu sasa hivi ile mfumo wa gusa twende kwao umeshaachia. Hapa tunamsubiri mwenyewe aliyozoea kufunga goli 5. Sababu watu tunaofunga goli 5 hao ni wachanga. Kuna mtu hapa amezoea kufunga goli 5 na kila kijipanga anafungwa yeye, ndo tunamsubiri sasa hivi.
Bwana, baada ya jambo zito, baada ya kama bundi lilikuwa linazengea zengea pale katika klabu yenu jana, sasa tunaona mnara unasimama wa 5G. Labda mchezo ulikuwa vipi? Maana watani wako wanasema kwamba pale wale watu walikuwa yani hawako sawa kama walivyokutana nao wao waliweza walikutana wakiwa na hali yao ilikuwa sawa. Kwa sasa hivi wanasema wameshuka kiwango. Labda kwa namna ambavyo wewe ulivyotazama mchezo wa jana, ulikuwa mchezo wa aina gani na imekuwaje ukasimamisha 5G?
Unajua kitu ambacho kilichokuwa kinatuandama Yanga Afrika ni majeruhi. Ni majeruhi, hamna jambo lolote. Na wachezaji wameshapona na shughuli inaendelea. Hata wenyewe Simba wapo pale juu, lakini wanaogopa. Kwa sababu Yanga sasa hivi mechi 4 atafikisha goli 20. Mechi 4 atafikisha goli 20. Sasa kwa maana hiyo hata Simba sasa hivi anaogopa. Yanga vile vile kuna swali umeniuliza kuwa bundi alikuwa anazengea. Sehemu yenye fedha hapawezi kuwa na bundi hata siku moja. Bundi atakuwepo pale Msimbazi kwa sababu wale hawana pesa, wanatumaini ujanja ujanja tu. Na sisi sasa hivi katika ligi hii ya Tanzania hatuna mpinzani. Hatuna mpinzani. Ili kombe tunachukua tu.
Sio Tabora.
Tabora sio mpinzani wetu. Na yeye tumemwandalia kipigo kikubwa. Yeye alishinda goli 3. Anaenda kupigwa pale pale Tabora pale goli 10. Na lazima atapigwa kwa sababu huu mfumo achia twende kwenye boksi, huu mfumo umeshakolea. Ina maana watu wengi watafungwa goli nyingi. Sasa Tabora adhabu yake atapigwa goli 10. Na hawa Simba waliokuwa wanamshangilia, hawa tumewazoea kuwafunga goli 5 tu. Tusiwafunge nyingi sije wakachoma na visu. Tutawafunga goli 5, maisha yanaendelea.
Bwana, lile chaka la magoli mengi tayari mmeliondoa, sasa imebakia pointi moja. Hii pointi unakwenda kuipata wapi?
Hizi pointi tunazipata kwa sababu gani? Ukiangalia ushindi wa Simba wanatumia nguvu kubwa mno. Mara marefa, mara nini. Yaani ni vurugu vurugu tu mpaka anapata goli. Hata goli lile uliofunga juzi, lile goli sio goli. Kama unakutana na refa wa maana, lile sio goli. Wale marefa kimataifa wanachezesha klabu bingwa bara la Afrika. Kwa sababu Metacha aliruka lakini aliwekewa mgongo. Ile ni faulo, sio goli. Lakini refa kwa sababu anawajua hawana kiwango akawaachia. Kwa sababu Simba ni timu ambayo imesajili kiujanja ujanja. Ndo kama sasa hivi unamuona Mpanzu, yule hamna mchezaji. Yule ni wamemuokota tu kwenye kambi la wakimbizi Ngala kule, anasema huyu ni Mpanzu, alikuwa anachezea AS Vita. Mimi sijawahi kumuona AS Vita Mpanzu anacheza mpira. Unaona bwana? Magoli yote aliyofunga Simba yale ni magoli ya wizi. Hakuna goli moja la halali. Yale yote magoli ya wizi. Hakuna goli la halali hata moja. Lakini magoli ya Yanga mwenyewe mtu wa timu inafungwa na wenyewe wanafurahi, bwana hili kweli mmetufunga. Mashambulizi yanapigwa goli, goli la halali, hakuna offside, hakuna sio penalty. Sisi penalty hatuhitaji. Ndio maana hata juzi tumepata penalty, tumefunga lile goli, hakuna leo shangilia, kwa sababu sisi sio tabia yetu penalty. Penalty wapewi Simba ambao hawana wachezaji. Nilishasema tenge mwanzo, Simba hakuna wachezaji. Sasa hivi wamefungua kituo cha kulelea watoto mitaani. Ndo kile pale, ile sio timu, kile ni kituo cha kulelea watoto wa mitaani. Kwa sababu wewe ukiangalia kuna mchezaji gani wewe kama mwandishi pale Simba unamfahamu kwa mchezaji huyu alicheza Mamelodi, mchezaji huyu alicheza TP Mazembe, ni yupi? Wale wachezaji ni wageni tu wameokota kwenye makambi wanacheza pale. Ile ndio timu ya Simba ya ujanja ujanja. Hata magoli yao mengi ni magoli ya wizi, hakuna goli la halali. Yanga anafunga magoli ya halali, 7 na magoli 31. Ina maana ligi ikianza kila mechi moja tutashinda goli 5. Mechi 4 tutakuwa na goli 20. Namwacha Simba mbali, ile kipointi kimoja alichokaa pale juu kila inanyang'anywa muda mfupi tu, tena aondoke mapema sije akapata aibu, kwa sababu akicheza na hizi timu ndogo ajifungishe makusudi au asitumie ujanja wa kuwarubuni wale watu wanaochezesha mipira akapata goli. Si tukija pale asipoondoka pale mapema anapigwa goli 12. Hiyo ndio itakuwa aibu ya mwaka, kwa sababu huyu Simba Goli 12 kwa Yanga kwa muda huu sio goli nyingi, kwa sababu Yanga ina uwezo wa kufunga goli 6 dakika ya kwanza. Na maana kipindi cha kwanza anapigwa 6, kipindi cha pili anapigwa 6, 12. Pale hakuna timu. Kile ni kituo cha kulelea watoto wa mitaani. Hakuna timu pale.
Wanakwambia nyie fungeni magoli hata 100, lakini wanataka waone mkifika kileleni pale.
Hayo mara nyingi wana maneno ya wenda wazimu, kwa sababu mwenda wazimu anaweza kujiona ya bosi yupo kwenye dampo, ndio sawa sawa na Simba anajiona bosi wakati yupo kwenye dampo. Hayo ni maneno tu, lakini sisi tunawaondoa kwa sababu sisi tuna nguvu. Tuna nguvu ya kifedha, tuna nguvu ya wachezaji, tuna nguvu ya kuzaliwa, kwa sababu Simba yenyewe imeanzishwa mwaka 71 na akaanzisha Karume. Ile timu ya Simba imeanzisha mwanachama wa Yanga, Karume. Sisi wale tunawamudu kwa kila jambo, ndio maana hata mwaka 88 walitaka kushuka daraja, sisi tukawanyanyua. Lakini sasa hivi tumewaacha. Sasa hivi ndio kama unavyowaona hivyo, ujanja ujanja, magoli ya ovyo ovyo, magoli ya wizi, kwa sababu sisi tumeshawatupa. Ina maana Simba ukimsikia anasema sisi pale juu hatutoki, haya ni maneno ya uoga, wanajua kinachotaka kutokea. Si walikuwa na magoli 30, walikuwa na magoli mengi mpaka wakafikisha 31. Wakiwa na magoli 31, sisi tulikuwa na goli 20. Sasa angalia hizo goli zilivyolipwa haraka haraka, pa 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 31. Na tukicheza mechi nyingine tunazidi tena goli 5. Unaona bwana? Na tunamuondoa pale juu. Hayo maneno ya uoga. Ukisikia uoga ndio huo. Hapa juu hatutoka, lakini anaogopa. Hii timu ya Yanga sio timu ya masiala. Wazungu huko wamechanganyikiwa kwa hii timu, mbona inacheza mpira kama huu na ipo Afrika? Kwa nini wasiombe uraia hata Uingereza wakacheza ligi ya Uingereza, tukapambana na Man City, Manchester United? Kwa sababu Yanga sasa hivi sio kucheza na hawa mpajalodi. Hii ni timu ya kucheza na Manchester United, ni timu ya kucheza na Real Madrid, sio hawa. Simba ni timu ndogo sana, yani hatuwezi kucheza nao. Hawa tunafunga goli 12. Wewe mtu anakufunga mara 4, wewe unamuweza huyo?
Wanakwambia kwamba ili uamini kwamba wewe umekaa sawa, mechi ya tarehe 4 waone ukitoboa pale na TP Mazembe.
TP kwao alikuwa na lalalala tu, sisi tulikuwa tunamvizia. Goli alifungwa dakika ya 93 sekunde 40. Wewe unaona hilo goli la kimafia? Ndio maana watu walilala uwanjani wanalia. Angalia Katumbi anamiliki ndege, anamiliki pesa, lakini alilala chini na suti nyeupe, alilala chini analia. Wewe unafikiri jambo dogo hilo? Tajiri analala chini analia. Wewe unafikiri jambo dogo hilo? Wale tulikuwa tunavizia, wanapoteza muda, wanafanya hivi. Sisi tunawavizia kwamba bwana sasa hivi watu tunawasoronesha, nenda Dube, nenda kafunge goli. Sasa hawa wakija hapa, ile dakika ya kwanza mshapigwa 4. Alafu akishapigwa 4 tunacheza show game, mpira mkubwa ili dunia waone. Sisi hatuna mpira wa wasiwasi wa kuforce kama unavyofanya Simba. Penalty kibudanisi. Si mambo hayo hakuna. Sisi tunamwadhibu mtu anajua kweli tumeadhibiwa. Sisi hatuna mipira mikiki mikiki. Eti refa anakusogeza, ukimgusa mchezaji wa Simba anakusogeza ndani ya 18, anakusogeza mpaka kwenye boksi. Ukimgusa kidogo anaanguka. Penalty! Hiyo ndio mipira ya Simba. Simba hujasajili, ni wahuni tu. Hawana timu. Mimi nakwambia.
Unasema unasubutuje kupiga kelele ikiwa wewe una pointi moja tu klabu bingwa, wao wana pointi 6 kwenye kombe la shirikisho?
Sasa unapozungumzia klabu bingwa bara la Afrika, wale watu wamefaulu wana vyeti. Shirikisho ni watu ambao wamesoma form 4 wamefeli, hawana vyeti. Mimi na Simba tofauti. Wewe nifananishe na Mazembe, nifananishe na Mamelodi, hiyo ndio hadhi ya kwangu mimi. Usinitaje Simba. Simba wao watu wao wanajulikana. Ile timu ya Angola, vitimu vibovu vibovu ndio wanacheza shirikisho. Hadhi ya Yanga haiwezi kucheza shirikisho. Ile ni ligi ya wenda wazimu. Sisi kama Yanga hatutatokea tena tukacheza shirikisho. Zaidi ya miaka 40 hatuchezi shirikisho, kwa sababu shirikisho ni ligi ya watu waliofeli. Na ndio maana sisi ligi hiyo waliofeli tumefika finali na tukachukua medali ya Afrika, tukaja medali moja tukampa Mheshimiwa Rais. Mimi naahidi Simba endapo atafika nusu finali, nanunua ng'ombe anakuja hapa anachinjwa, mashabiki wa supu wa Simba wanakula supu, kwa sababu Simba hawana tajiri wa kuwanunulia ng'ombe. Mimi nitanunua ng'ombe milioni 1 kununua ng'ombe, hawa mashabiki wa Simba wakala supu ipo, kwa sababu nimeshauza korosho. Korosho shilingi 4700, mama ameongeza bei, korosho tumeuza 4700, na hela nyingi sasa hivi. Ninaweza kuwanunulia Simba ng'ombe na mbuzi, wakala hapa na ndizi wakashiba, wakaenda kucheza Jangwani pale mziki. Sababu kishashiba si unacheza? Inabidi wale supu wakifika nusu finali. Lakini mimi najua hawatafika. Hawatafika nusu finali. Hata hii robo hawatafika. Sioni timu ya kufika robo. Zile panyalodi, kwa sababu kule ligi ya shirikisho, ligi ya watu waliofeli, kuna marefu ambao wanajitambua, hawezi kufika.
Bwana Konde, nataka niongee na Eli mara moja kuhusiana na hii timu ya Yanga sasa hivi tunaona wachezaji wa kizao wanacheza sana sasa hivi, wanapewa nafasi sana. Labda hii tuizungumzeje kwa upande wako unapotazama Ramovic anachokifanya sasa hivi kuweka wazawa sana?
Unajua kuna muda viongozi wetu tunatakiwa tuwape eko eh. Yaani hawa wachezaji unaoona sasa hivi wanapata nafasi, angekuwepo Gamondi hata miaka 100 wasingepata nafasi. Unajua mimi nishaongea hapa, kuna makocha wanakuja kutengeneza CV, kuna makocha wenyewe kwenye maisha yao wapo kwa ajili ya kutengeneza wachezaji na timu. Huyu kocha tulionao sisi sasa hivi Yanga Afrika, timu aliotoka aligombana nao kwa sababu anatengeneza wachezaji wakikua timu inau. Sasa Yanga Afrika si hatuna utaratibu huo. Si mchezaji tunamtengeneza ili tumtumie sisi. Unajua kwa level tuliofikia sisi Afrika sio ya mchezaji timu kutoka wapi ije ichukue mchezaji iondoke naye. Mchezaji kama anatoka Yanga Afrika akacheze Ulaya, sio tena anatoka Yanga Afrika akacheze Wydad. Sasa hapa Afrika mimi nacheza naye ligi moja. Yaani anakuwa na ukubwa gani akuja kuchukua mchezaji kwangu? Ndio walichopishana kocha na timu ya TS Galaxy. Atengeneza wachezaji Orlando, Kaizer wanakuja kubeba tu. Sasa msimu huo si umeona ubabe tuliofanya? Azizi ka perform, watu wanataka kuja kuchukua tumewanyima. Mzize huyu hapa Wydad wamemtaka tumewanyima kwa sababu ubavu huo tunao. Kwa hiyo walichoangalia viongozi wetu, tuna wachezaji wazuri. Shida hawapewi nafasi na ni wapo. Wewe haya cha kuambizana ukweli hapa. Yaani wewe ulikuwa huko sahihi, sio kama Dennis Nkane mchezaji mbaya mzuri. Yaani Dennis Nkane leo akatolewa acheze namba 2, Kibwana hayuko benchi. Yaani bado wote tulikuwa tunakaa unasema Gamondi Nkane namba 2 wakati Dickson Job yuko benchi. Yaani wewe sababu zako za kifamilia utuletee sisi kwenye timu. Kwa hiyo viongozi wetu waliliona hilo, ndio maana walimtoa Gamondi mapema. Hata sasa hivi umeona kwenye timu wanaanza wazaa 8, watu wa kigeni wanaanza watatu tu. Taifa Stars ya baadaye na ni watoto wale. Kibwana Shomari, Dickson Job, wale wote hamna waliogusa miaka 20, 21, 22. Wamecheza Serengeti Boys ya juzi. Katika watu ambao wadanganyi umri ni umri ule. Wale wanapimwa hadi damu, wanapimwa wale wamecheza Serengeti Boys juzi tu. Wale wanapimwa kila kitu. Yaani katika wachezaji ambao wana umri sahihi ni wale. Na wote kwenye game unakuta anaanza Kibabage, Beki Msheri, Dickson Job, Kibwana. Wale wote ile ni hazina ya taifa ile. Amekuja kuitengeneza nani? Kocha wa Yanga. Kwa hiyo kuna muda makocha wanakuja kwenye nchi yetu kuja kutuharibia tu timu. Yule Gamondi alikuja kuta timu ipo kwenye rhythm, kaja akakutana na timu ipo kwenye timu ya ushindi. Sasa amefikia wachezaji wamechoka, hana cha kuwa push wachezaji wacheze mpira. Kwa hiyo sisi kama mashabiki tulikuwa tunashangilia tu watuelewe, lakini viongozi wakaona mbona kocha anafeli, wachezaji nao inakuwaje hapati matokeo? Kocha alivyokuja huyu nani kaongezeka? Si timu inashinda 5. Ameongezeka nani? Kwa dirisha ya usajili imefunguliwa, kasajili mtu. Timu ya ishindi. Kwa nini hao walikuwa wanashindwa kushinda game za mwanzo? Kwa sababu kocha mbinu zake zilikuwa zimeshafikia mwisho na viongozi waliliona, ndio maana akamtimua akaita kocha mwingine. Huyu kocha tulionaye huyu Simba anakufuatana 5. Huyu kocha tulionaye huyu Simba anakufuata. Kocha alikuwa anajua alivyokuja, mbona wachezaji wazuri, tatizo nini? Tatizo fitness. Mlete kocha wangu wa fitness. Amekuja pale. Yule Gamondi kwanza alivyokuja makocha wa fitness waliokuta anagombana nao. Yeye si analeta watoto wa shangazi yake wajafundisha ile timu. Kuja kugombana na wachezaji, yani wachezaji anawapenda, akimpenda Ziki huyo huyo, hafanyiwi sabu. Yani yeye huyo huyo. Sasa huwezi kuwa na timu ya design hiyo. Sio wakati wa Nabi ulikuwa unaona hapa nakwambia nina kosi kipana kweli. Anatoka mtu anaingia mtu, anatoka mtu anaingia. Lakini kipindi cha Gamondi ukikaa umekaa. Yaani akicheza Ziki mpaka anamaliza 90, huwezi kumuda anafanyiwa sabu. Hasa timu ya mpira unataka ubingwa kwenye nchi, huwezi kuwa hivyo. Lazima uwe na rotation ya wachezaji ambao hawapishani ubora. Sasa kama wewe Kibwana Shomari kila siku uko benchi, uko benchi, uko benchi mpaka mwaka unaisha, wewe utakuwa na timu shehe wangu. Anaumia Okwasi, anakuja Dickson Job anatoka katikati anakuja kucheza namba 2. Ala, namba 2 tunao una Kibwana Shomari kwa nini asicheze? Oh, si naye anatoka Mkane anakuja kucheza namba 7 anakuja kuzuia namba 2. Hapo unataka ukashinde game. Sasa huo unakuwa sio mpira. Yanga imerudi kwenye rhythm yake ya ushindi. Kocha aliyekuja anajua ana kikosi bora. Na hii Yanga tulionayo Simba na kufuatana 5 blow nukuu haya maneno. Mimi nakwambia siona ile timu ile.
Tano tena.
Ile timu ambayo mtu uko nje ya box wanaenda wanasukumia na kwenye box wanaenda kuanguka. Wewe kama angalia, hebu tuambizane kwenye ile penalty ya Shomari Kapombe. Bro, kweli mtu akichezewa lafu. Yaani mpira upo kule. Watu wanacheza kule, huku mpira haujagusa. Watu wanapigana huku buti iwe penalty. Watu wanasukumana na ule mchezaji si aliagawiwa wenzie hela yule JKT, si aliwapa hela, si kuwapa. Yaani mtu hayuko na mpira na mpira ana imani hauji kufika huko aliko, lakini kaenda anamshika mtu.
Yaani unamshika mtu ambaye hata hawezi kupata mpira, mtu mwenyewe ana miaka 39 ule si 40 ameshachokea.
Mpango ile.
Ilikuwa mipango na sijui kawagaienzie yule jamaa. Mtu mwenyewe kaingia sabu, sijui alipigwa simu, kaingia sabu dakika 3 tukaenda kumshika mtu. Haya, mtu aliyeshikwa kashikwa, hata mpira upo huko unaenda kuweka penalti. Hizi penalti hizi kuna muda zitafika mwisho. Mimi hata kucheza na mimi utumbo ule hata hawezi kuja kupata. Nampelekea huyu yule jamaa anakufuata tena 5 na Yanga hii.
Bwana, nataka tumalize na Konde. Konde, nataka tumalize hapa. Kuhusiana Prince Mpumelelo Dube, naona bado anaendelea vizuri. Hata jana pia kidogo goli liliingia, lakini bahati mbaya ikawa offside. Unamzungumziaje mpaka sasa hivi?
Lile sio goli la offside, ni mipango ya refa na watu wa Simba. Lile ni goli safi kabisa, ni mipango ya refa. Sababu hawa watu wa Simba Dube walimweka kwenye ndumba na tumeshamfungua. Ukishaweka kwenye ndumba wewe furukuti.
Kweli kweli
Na hizi hapa hizi tano zinakuja tena, sio hawa watu waliofungwa tano hizi. Simba na hao watapigwa tena goli tano. Unaona yule mtoto anaitwa Ntenje?
Tenje alisema hamwezi kumfunga.
Vichochoroni, Yanga tufunge hata goli tatu. Tumewakamata, tulikuwa tunapiga ngumi za jicho. Yaani tunapiga jicho moja tu. Na nia yetu si lile jicho livunjike, tunapiga jicho moja tu mpaka pametoka ngeu.
Kondo kamdomo kamemponza au kitu gani?
Mdomo na ukiwa na mdomo Yanga anakuja kulipa kisasi, unapigwa ngumi moja ya jicho na linarudiwa tena pale, ngumi inapigwa sehemu moja tu mpaka jicho linatoka. Sasa nawaonya Simba, mashabiki wa Simba, msiwe na mdomo, nyinyi mtapigwa ngumi ya mdomo mpaka meno yote hapa yaondolewe. Tena tunapiga na nyundo. Hao tumewapiga ngumi tu kwenye jicho, jicho moja kwa mara tano na pamevimba kwa ajili ya Ntenje. Ntenje kawatesa. Hata ule uongozi wa ile timu Ntenje inabidi afukuzwe. Ntenje inabidi afukuzwe. Sasa Simba nawaonya kokote waliko, wawe nje ya nchi, wawe Tanzania, msiongee sana, mtapigwa nyundo tano za mdomo, meno yote yataondolewa, mtashindwa kutafuna mahindi mjini hapa, mtakula parachichi tu.
Tena watu wanaongea ndio huwa tunawataka kweli. Tunaenda kucheza na Simba kwenye siku ya Media Day. Yule Fladio Ateba akasema wana beki lakini mimi nitawafunga tu. Tulichofanya tukutana naye kwenye game, wale mabeki wakamwambia sasa sikiliza, sisi tunakuonyesha kuwa sisi tukikuzuia utaona tunakuonea. Wakampa mpira nenda. Yaani alichofanyiwa Ateba haji kufanyiwa steka yote. Yaani alichofanyiwa wakampa mpira, we nenda sasa. Sisi tumekushindwa, sisi umesema sisi mabeki wabovu. Sawa, sisi wabovu, we nenda kaonaye na golikipa. Yeye na golikipa uliona alicheza hata shoot on target pale. Yeye na golikipa, mtu anachukua mpira anaondoka. Na hamna rafu, hajaguswa kiatu, hajaguswa nini. Mtu kaenda kuchukua mali kwenye mguu wake na mkono mmoja tu. Mguu ule mguu wa Diallo unaweza kupiga na mguu, yeye anapiga na mguu, anashika na mkono. Kaenda kachukua mali kwenye mguu wake. Yaani yeye kawekewa mpira, nenda kafunge. Kaenda. Kwa hiyo si watu wenye kamdomo wao ndio tunawataka sana hao. Na lile sio kosa, kosa sio Fountain Gate. Fountain Gate jana wamefukuza benchi zima. Tulivyopiga hata Simba 5 nao pia walifukuza benchi. Kwa hiyo sisi tukiamua kwenye nchi hii tunaweza kufukuzisha timu zote. Maana tukiamua timu tupige pige 5-5 wafukuzwe. Tutafukuza timu zote kwenye ligi ya Tanzania. Kabaki Azam na ule tulipiga 4 kwenye finali ya nani? Yule naye kwa wale chuma 5 na yule nina hasira naye yule. Bado yule.
Bwana.
Bado yule tu katika wakubwa kubwa bado yule tu. Yule na Singida. Sema Singida, yani yule na Singida tu wao wana moyo. Wao si raundi ya pili sinakuja kaka. Cha moto atakiona tu she.
Bwana, mimi niwashukuru sana.
Nashukuru sana.